Mwamuzi wa mchezo wa leo amewabeba vya kutosha mpaka aibu, yaani unawabeba Morocco mpaka aibu. Unaona penalti ya wazi tumenyimwa. Idi Selemani Nado, mmoja wa washambuliaji hatari kutoka Azam FC, akiwa Taifa Stars, kuna jezi ya thamani ya Taifa Stars, anafanyiwa madhambi ya wazi ambayo dunia nzima inaona, anasukuma kwa makusudi kuna penalty box, mwamuzi anameza filimbi, anashinda kwenda kwenye VAR kuweza ku verify au kuhakikisha tukio kama ni sahihi. Anaambiwa na Samatta, nenda kwenye VAR, mwamuzi hataki. Wachezaji wanaambia nenda kwenye VAR, hataki. Benchi la ufundi anamwambia nenda kwenye VAR, hataki. Maana yake refari wa leo aliandaliwa kwa ushindi Morocco. Morocco leo ameshinda kwa maamuzi ya refari. Unaona rafu nyingi tunachezewa sisi, maamuzi ya refari anameza filimbi. Tuna uwezo, tuambie Tanzania leo tumeshinda, leo taifa limeshinda, na tujipongeze na hatujafungwa. Tuko pazuri sana hapa tulipofikia, tupo pazuri sana. Unaelewa? Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru mashabiki wa soka mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kuja kwenye eneo la Yanga hapa kutazama mpira na sisi. Tunapongeza sana mashabiki hawa. Pia kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers, nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa Sports Influencers Promotion ambao wameandaa jambo hili ili kuwaleta mashabiki wa mpira kuja kuangalia mpira hapo pamoja. Lakini nimtumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Temeke, Mheshimiwa Sixtus.